Kwa jina naitwa Octavian Rweyemamu, ni mratibu wa TASAF halmashauri ya Manispaa Musoma. Katika halmashauri ya Manispaa Musoma tumeweza kuwa na mpango wetu wa TASAF ambao kwa ujumla mpango huu wa TASAF uliweza kuanza mwaka 2015. Ulianza rasmi tarehe 15 Julai 2015 katika halmashauri ya Manispaa Musoma. Na kwa mpaka sasa mpango huu wa TASAF umeweza kuwahudumia walengwa kaya 3212, na katika kaya hizi 3212 kuna walengwa ambao wameweza kuhitimu. Tunaposema kuhitimu ni swala la mlengwa kuweza kuhudumiwa katika mradi wa TASAF kwa kipindi cha muda wa miaka 3. Kwa mpango wa TASAF, mpango wetu huu uweza kuhudumia walengwa wake wa kaya maskini kwa muda wa miaka 3. Kwa katika halmashauri ya Manispaa ya Musoma tumeweza kuhudumia walengwa 904 ambao wamehitimu, tunasema kuhitimu katika mpango wa TASAF. Kwa namna ya pekee walengwa wetu tunawapongeza, wameweza kujikomboa kutoka katika lindi la umaskini, kwani mpango huu upo kwa ajili ya kukomboa au kuwanusuru wananchi ambao wanaishi katika hali ngumu. Mpango wa TASAF umeweza kuwanusuru wananchi mbalimbali katika halmashauri ya Manispaa Musoma, kwani tumeona ni jinsi gani wananchi wameweza kukombolewa kutoka hali ya umaskini na kwenda katika hali ya kipato cha kati. Ndio ni endelevu, wanapohitimu walengwa hawa tunaamini kuna walengwa wengine tutaenda kuwaibua mtaani. Kwa hiyo naomba nitoe angalizo au somo kwa wale watakaoweza kuingia katika mpango wa TASAF, basi waweze kutumia fedha hizi kwa umakini mkubwa na madhubuti yale kwa malengo yaliyopangwa katika mradi, kwa maana ya kwamba waweze kutumia fedha zao vizuri kuanzisha au kuendeleza biashara mbalimbali walizonazo, lakini pia kuweza kuwakwamua wale tegemezi wao, kwa maana ya vijana wa walengwa hawa ambao ni tegemezi kwa wanufaika wetu wa TASAF. Kwa kupitia ruzuku hii ya TASAF tumeweza kuona pia vijana wameweza kuendelezwa katika ngazi mbalimbali za kimasomo. Tuna baadhi ya vijana wetu tumeweza kuchukuliwa kutoka katika mpango wa TASAF ambao wanasoma katika vyuo vya kati, kwa maana ya vyuo vya FDC, chuo cha VETA na chuo cha SIDO. Kwa halmashauri ya Manispaa Musoma, wadau mbalimbali ambao wanatokana na mpango wetu wa TASAF kwa maana ya vijana wameweza kufanikiwa kujiunga katika vyuo hivi. Nikianza kwa mfano chuo cha VETA, tumeweza kufanikiwa kupata vijana 12 ambao wamejiunga na chuo cha VETA na ambao wanasoma kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya kompyuta na kozi ya driving na umakanika. Lakini pia chuo cha FDC Bweri tumeweza kupeleka vijana 30 wanaonufaika na mpango wa TASAF.